Tayari shabonyeza.
Tukiwa katika mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa, tarafa Mikumi, kata ya Kidodi. Sasa tuko ndani ya soko la Kidodi kama hivi ambavyo linavyoonekana. Soko la Kidodi kama hivi ambavyo linavyoonekana. Lakini nilipata fursa katika programu yetu ile ya kawaida kwamba ni kuwatafuta vijana na kupata mawazo yao kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, mitazamo ya vijana katika Chama cha Mapinduzi. Huyo ni Jumanne ambaye ndiyo mwenyekiti wa soko hili la Kidodi. Ikiwa kama ni kijana Jumanne, mtazamo wako ni upi ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka muda huu katika uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Rais anajitahidi kuwahudumia wananchi wake, hususani vijana, na wapa mikopo. Kwa hiyo hamna shaka juu ya rais.
Kama vile ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu, kama tulivyoambia hapo awali, tuliangazia vijana wasomi kama vile ambavyo mlivyoona ndani ya MKANA Online TV. Tumeangalia vijana ambao waliokuwa na vipaji vya kufanya biashara, ndipo nataka mawazo yao na changamoto gani ambazo wanazokabiliana nazo. Changamoto gani ukiwa kama ni kijana katika biashara zako unazofanya ambazo mnazokabiliana nazo, ambazo nataka sasa zitatuliwe na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi kama kijana, tunaomba katika soko letu la Kidodi tuletee miundombinu, kama miundombinu naona ya soko, mifereji mibovu, na mikopo atuunganishie hapa kwenye kata ya Kidodi.
Haya, sasa kwa yale ambayo unakumbuka yepi ambayo yaliyotendwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiwa kama ni kijana, hawa vijana wenzako wanaokutazama kwa muda huu wanataka kuyajua yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale ambayo uliyasikia na usiyoyasikia.
Mfano kama kujenga madarasa, kutoa elimu bure kutoka kidato cha kwanza mpaka cha form 6.
Sawa sawa.
Ni mengi aliyofanya Mheshimiwa Rais.
Lakini hakuwa peke yake, kijana peke yake, bali kuna vijana wengine hapa wapo. Tunamuona pale kijana mwingine Bwana Alex. Karibu Bwana Alex, ili nawe uweze kutoa maoni yako ukiwa kama kijana, unakionaje chama chetu cha tawala, chama chetu cha Mapinduzi?
Asante mheshimiwa.
Kaa vizuri.
Chama cha Mapinduzi kiko vizuri. Sema tunaomba Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan atujengee soko Kidodi, soko letu bovu. Kipindi cha masika tunafanya kazi kwenye wakati mgumu, kipiga mvua kubwa, labda uliacha mchele wako ndani na umeingia maji. Tunalia kilio chetu Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, tunakuaminia utujengee soko Kidodi. Marais wengi wamepita hawajajenga soko. Mimi ndio kilio changu hicho. Kile mama uko vizuri, mambo mengi umeyafanya, tunakuombea. Tunaomba sana tujengee soko mama yetu. Soko letu la Kidodi ni bovu. Kipindi cha masika tunafanya biashara katika wakati mgumu sana. Ikinyesha mvua hata ukiwa uko nyumbani usiku kunakuwa unawaza sokoni, mali yangu itaingia maji. Kwa hiyo mama yetu tunaomba kilio chetu wa Kidodi tujengee soko Kidodi. Mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu tunaomba tujengee soko Kidodi. Ndio hilo.
Hii ni baadhi ya vilio vya vijana ambao ni hawa ni vijana hawa, naona vijana ambao wafanya biashara ndogo ndogo waliojikita katika biashara hizi ndogo, nao wanaomba kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nao wasaidiwe misaada sasa wafikie huko kijijini, huko kijijini. Lakini haiko peke yake, unaangalia tunaendelea kuangalia mawazo mbalimbali ya vijana juu ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwake hapo tunaye Bwana Abdalla ambaye yuko katika biashara zake hizi ndogo ndogo kama vile ambavyo unavyomuona.
Ongea mwanangu.
Vipi mtazamo wako kuhusiana na Chama cha Mapinduzi?
Ongea vizuri sana.
Chama cha Mapinduzi ni kizuri, ni kizuri. Tatizo letu, kilio chetu sisi, mazao yamepanda bei sana, mchele, maharage, vitu bei kubwa sana, na sisi hapa maskini tunashindwa kula vile vitu tunavyotaka. Twamwomba Mheshimiwa Rais atuletee msaada mchele hata kutoka nje huko, upunguze kasi chakula cha Tanzania.
Lakini ngoja nikuhoji kidogo swali la uzushi. Lakini unajisikiaje kama vyakula vikiwa na bei kubwa? Unaona vyakula vikiwa na bei kubwa, maana yake kwamba kwa mtazamo wangu inawezekana mkulima ndiye anayefaidika sasa. Kitendo cha mazao kupanda juu, mkulima ndiyo Ananufaika zaidi. Huoni kama Mheshimiwa Rais katika mtazamo huo amemuonea huruma mkulima ili naye apande juu?
Sawa, tunapenda hata sisi wakulima wapate hela, lakini sisi watu wanyonge sana, tuko wengi sana. Kwa mchele unapanda bei shilingi 3,500 au unga sasa hivi shilingi ngapi? Kilo shilingi 2,000. Wengine sisi hapa hali ya chini tunaumia sana. Labda tuletee hata mchele wa bei rahisi kutoka nje utusaidie. Wale wengine na uwezo watanunua ule mchele wa bei kubwa, lakini sisi wengine maskini tunashindwa kula mchele wa hapa wa Tanzania.
Nikufupisha kwa hilo, ukipita katika vyombo mbalimbali vya habari, hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshayafanya na anaendelea kuyafanya. Vyakula vitashuka bei, vitakuja vyakula ambao vilivyogharimikiwa na serikali, wataenda kununua wale ambao waliokuwa kama vile uwezo wao umekuwa ni mdogo, wataenda kununua kwa bei nafuu sana. Hili lipo ambalo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo analolifanya kupitia maelezo ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe. Haya yasikuhangaishe, ni madogo mno, Rais ameshayamaliza haya. Si ingine changamoto ngipi ambayo ilikuwa nayo
Kwa changamoto hilo hapo ulionipa bwana kiongozi, mimi nitalifurahia, nitalichukua kwa vizuri sana na nitaendelea achukue madaraka hayo mwaka mwingine ili tuwepo naye ili kusudi atusaidie.
2025 kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
2025 tunataka upige mwingi.
Shukrani, na upige mwingi kwake kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa.